Kitu ambaye imetukera sisi, ukiona kama sasa watu wengine wanaanza kuregea, wanaanza kutoka kwa upande hii wanakwenda ngambo ile, wanakwenda kama watu ambao wanajificha. Ati mimi nakwenda kutafuta maendeleo. Maendeleo gani? Maendeleo inakuja kwa taratibu na kanuni ambayo imewekwa kisheria. Sasa wewe unajitokeza kisirisiri usiku, unasikia umeitwa sijui na nani, waziri fulani, sijui permanent secretary, hatimaye Ikulu. Hakuna mtu anataka usiende Ikulu. Lakini nimwambia chama mimi nataka, nimealikwa kule ili tushauriane. Unaenda kufanya nini? Mimi naenda kutafuta maendeleo. Maendeleo ya mama yako. Kwa sababu kama ilikuwa ni kitu ya wazi, unaleta hiyo kitu watu wanashauriana, alafu wanakubaliana ati hiyo hii na hii. Ukienda kule sasa wewe unaongea lugha tofauti na watu. Umeingia pande ile unaona wale bado sisi bado tunamenyana na wao, na wewe umeingia pande ile sasa wewe unaunga wao mkono. Sasa wewe umekiuka ahadi ya wananchi. Umekuwa msaliti. Umefanya kitendo cha usalata. Na usalata ndio hatutaki. Maana sasa wewe huko miongoni mwetu hapa na upande ile nyingine wewe unaongea na unafanya na adui yetu. Hiyo si sawa sawa. Kama wale wanataka kufanya kazi na chama chetu wanakuja kwa mlango ya mbele direct, wanaongea na viongozi wa chama chetu, alafu tunaelewana. Lakini ukiingia kule kwa dirisha, unakwenda unachukua wabunge wetu na wale ati ma MCS na kadhalika, hiyo ni vitendo cha usalata. Na usalata hatutaki. Ndio sababu tumesema tunachukua hatua ya kinidhamu dhidi ya wale ambao tumeona wanakiuka maagano na wananchi, wale ambao wanataka kusaliti chama chetu. Ndio sababu tumesema wewe ni msaliti, kaa kando. Kaa kando. Kama wewe unataka kurudi tena kwa bunge, rudi kwa wananchi ili wewe utafute tikiti mpya kwa chama chako hiyo mpya yako.